Wewe Nancy, hivi wewe una akili kweli wewe? Umemwambia nini mama yangu? Naongea na wewe, umemwambia nini mama?
Jamani Gozi, wewe una matatizo gani? Nimemwambia nini kuhusu nini? Kwa nini unakuja moja kwa moja kunionea? Ungeenda kwanza kumuuliza mdogo wako Fina aliyempigia simu mama. Kwa nini unakuja kutaka kunipiga mimi?
Kwa hiyo unaona mimi mtoto mdogo eh? Sikia wewe. Mama amesema umemwambia kila kitu kinachoendelea hapa ndani. Na alikuwa ananisubiria mimi tu nimthibitishie kwa kinywa changu kwamba hiki kinachoendelea hapa ndani ni kweli. Halafu unataka kujifanya innocent. Naomba uniambie kitu gani ulichomwambia mama yangu?
Oh. Kumbe hicho ndo kilichokufanya upanic. Gozi, kama unahisi naweza kumwambia mama juu ya tatizo ulilonalo, basi utakuwa umenikosea sana. Kwa sababu kabla ya kuolewa na wewe niliwekwa chini na nikafundishwa maana halisi ya kuitunza siri ya ndoa. Lakini wewe bila hata ya kuniuliza kistaarabu unanivamia tu moja kwa moja na kutaka kunipiga. Kosa langu mimi ni lipi? Kusema ukweli kama hatuna amani humu ndani? Gozi, ulitakiwa uende ukampige mdogo wako Fina kwanza aliyeenda kumwambia mama kama humu ndani kuna shida na sio mimi.
Samahani sana. Unajua huko nilipotoka nimevurugwa sana. Kuna habari ambazo zimenipotezea kabisa furaha yangu. Lakini pia nilivyofika hapa mama hizi habari alizonipa kiukweli zimenichanganya. Kwa hiyo nimejikuta na panic tu. Lakini sikukusudia kuyafanya hayo yote. Samehe mke wangu.
Haina haja kuniomba msamaha. Na hii inaonyesha dhahiri huniamini tena. Gozi, mimi nadhani huu ni muda sahihi wa wewe kufanya maamuzi. Naomba uniandikie talaka yangu. Na kama ukishindwa kuniandikia sasa hivi, basi utaileta kwa mama yangu.
Samahani sana wanangu. Nadhani nilisikia vibaya. Nilisikia kama mnazozana hivi.
Utakuwa ulisikia vibaya tu mama yangu. Mbona ni amani tu.
Basi sawa, mimi nipo nje hapa.
Basi sawa kama uko nje.
Siri ya ndoa ni kusoma kimya cha mwenzio, kushika mkono wakati maneno yanakosa. Siri ya ndoa ni kulea moto chini ya majivu, kusema nipo hata kesho ikiwa ngumu. Ah, siri ya ndoa.
Huyu ni nani unayezungumza naye? Anakufurahisha kiasi cha kusahau kama una mume?
Huyo ni rafiki yangu tu. Ah, naomba simu yangu.
Hebu sogea kule. Nisije nikakupiga bure hapa. Yaani unashindwa kunifurahia mimi mumeo, unafurahia watu wengine kwenye simu. Unacheka cheka tu. Sikiliza nikwambie, nitakupokonya hii simu na nikukataze kutumia tena.
Mtawa. Kwani kuongea na simu na rafiki yangu kuna shida gani? Ndio.
Ndoa ni amani na sio vitani. Kucheka na rafiki yangu kuna ubaya?
Ubaya upo. Wewe ni mke wa mtu. Haupaswi kutoa nafasi yoyote ile kwa mtu, hasa wa jinsia yangu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Usaliti sio lazima mpaka ulale na mtu. Kitendo cha wewe kumsikiliza, kumfurahia, huo ni usaliti tosha. Alafu wewe ni mke wa mtu tayari. Hao marafiki wana faida gani kwenye maisha yako?
Usaliti? Sawa. Mimi nimekusaliti mume wangu. Naomba unisamehe sana. Ila usaliti unaofanya wewe ni mkubwa zaidi kuliko unaoona mimi ninaofanya. Haukutoa nafasi ya kusikiliza wala kuongea naye, bali ulitoa nafasi ya kufanya naye mapenzi mpaka ukafumaniwa. Ukasahau kama wewe ni mume wa mtu, unatakiwa kurudi nyumbani na kulala na mkeo. Ila ulitaka kuhakikisha mpenzi wako yupo salama.
Lakini haya yanazungumzika mke wangu. I can explain.
Haina haja, kwa sababu mimi sio kiziwi wala sio kipofu. Naweza kujua chochote kile kinachoendelea. Mimi ni kama mlinzi wa nyumba yako mtawa. Kwa hiyo acha niendelee kutazama tu kila unachokifanya.
I'm sorry. Nisamee mke wangu.
Ninakuona ukifunga pazia taratibu, kama ukilinda kitu ndani ya moyo wako. Sio kila penzi hupiga kelele, wengine hujijenga kwa pumzi moja.
Niache.
Siri ya ndoa ni kusoma kimya cha mwenzio, kushika mkono wakati maneno yanakosa. Siri ya ndoa ni kulea moto chini ya majivu, kusema nipo hata kesho ikiwa ngumu. Ah, siri ya ndoa.
Shenzo, mbona umeniacha mwenyewe ndani? Halafu wewe umetoka huku nje, muda wote unaongea na simu. Kwani una shida gani?
Hakuna shida yoyote. Lakini hii simu ambayo nilikuwa naongea nayo hapa nimepata dharura kidogo. Kwa hiyo nafikiri naweza nikatoka alafu nikarudi baadaye.
Umepata dharura? Wakati ulikuwa unaniforce mimi nije hapa. Na hata nilipokuambia nimeshindwa, nimebanwa na kazi, wewe ulishindwa kabisa kunielewa. Au sio wewe Shenzo? Mwisho wa siku ukaniambia kuwa umeacha mambo yako kibao kwa ajili yangu. Na mimi nikakusikiza nikaja. Halafu wewe tena ndio unataka kuondoka uniache mimi hapa. Hii imekaje?
Maua, hebu acha kulalamika basi. Unajua hata mimi mwenyewe sikutegemea kama itakuwa hivyo. Na hata hizo shughuli ambazo nimezikatisha ni shughuli za kila siku. Kwa hiyo inakuwa rahisi mimi kupanga ratiba zangu. Ila hii ambayo imetokea ni issue ya ghafla na ni muhimu sana. Kwa hiyo siwezi kuiacha, lazima niende. Sasa hapa cha kufanya, wewe nenda nyumbani kwanza. Alafu nafikiri tutapanga appointment siku nyingine, tutaonana, haina shida.
Shenzo, hivi uko serious na hicho unachokisema?
Maua, unajua kazi ni kitu muhimu sana. Na ningelikuwa nazembea kufanya kazi, nisingeishi kwenye mazingira kama haya. Kwa kuwa sisi tupo, tutaonana tu. Kama sio leo, kesho, hata kesho kutwa. Wewe nenda nyumbani, wacha mimi niende nikafanye kazi.
Mtawa mpenzi wangu, umekuja. Nimefurahi sana kukuona hapa. Yaani najihisi kabisa kupona. Mimi nilikwambia sisi tunapendana. Kipala amenikimbia, lakini wewe umenipeleka hospitali na nimeambiwa hukuondoka usiku kucha mpaka ulipohakikisha naendelea vizuri. Hii inanipa matumaini bado unanipenda mtawa.
Nilijaribu kufanya kitu ambacho mtu yote angelazimika kukifanya. Kama ungekufa pale, basi hii kesi ingekuwa ya kwangu. Alafu haupaswi kumlaumu Kipala. Alipata maumivu makali sana, kwa sababu mara nyingi amekuwa akituona tukiwa pamoja. Hebu jitahidi kuwa unafikiria kabla ya kutenda.
Nguvu ya mapenzi nilionayo juu yako ni kubwa sana. Hata kama ningekufa, basi ningekufa tu kama askari vitani. Na matokeo ya haya yote ni kwa sababu tu nilikuwa nalihangaikia penzi lako.
Amara, utakiwa upambanie wakati bado sijaoa wala wewe hujaolewa. Sasa hivi umeshachelewa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Ndoa yangu iko hatarini. Mke wangu ameambiwa kila kitu na Kipara. Na tangu siku ya kwanza namuoa yule mwanamke, umekuwa changamoto sana kwake. Labda nikwambie kitu kimoja. Naomba utuache. Dili na mambo yako.
Mtawa, nilijua umekuja kunijulia hali ili nipone. Kumbe umekuja kuniongezea majeraha. Naumia mtawa.
Kama kuumia, basi mimi ndo naumia zaidi. Unamkosesha raha sana mke wangu. Utoto unamfanyia ni mwingi sana. Mara utume SMS, mara unapiga simu, unakuja hadi nyumbani. Kwa nini unafanya hivyo?
Ni kwa sababu nakupenda na siwezi bila wewe. Aliyefanya makosa ni wewe. Umeoa bila kunishirikisha. Mtawa, kwani mimi nina kasoro gani? Mbona ni mzuri tu. Basi nioe hata mke wa pili, mimi nipo tayari.
Uwezo wangu wa kuoa ni mke mmoja tu. Amara, naongea lugha nyepesi sana ya Kitanzania, tena naongea kistaarabu. Mtawa huyu unayemuona hapa na kunyenyekea sio ambaye utakayemuona wakati mwingine. Na wewe mpuuzi mwenzio yuko wapi?
Ameenda kunichukulia matunda.
Mimi naondoka. Natumai utakuwa umenielewa.
Mtawa, kwa hiyo ndo unaondoka? Yaani umeshindwa hata kuniuliza naendeleaje?
Hiyo sio kazi yangu. Nilikuja kukupa onyo tu.
Wanangu, ndoa ndiyo maisha, na maisha bila ndoa hayo sio maisha, na ndoa bila masikilizano hiyo sio ndoa, bali imeshakuwa doa. Sasa naomba mniambie, mna tatizo gani?
Mama, hapa hakuna shida yoyote. Sisi mbona tuna amani tu, ila sometimes inatokea tu kupishana Kiswahili ni kitu cha kawaida, maana hata vikombe au sahani kabatini huwa vinagongana pia. Lakini Kusema kwamba sisi tuna ugomvi kiukweli hapana. Hata mke wangu labda mwenyewe anaweza akathibitisha hili. Mke wangu, tuna ugomvi sisi hapa ndani?
Kweli mama, sisi mbona tuna amani tu. Mimi nadhani ugomvi uliopo baina yetu ni wivu tu wa kimapenzi. Alafu Fina bado mdogo, ndio maana alivyoona ile situation siku ile, moja kwa moja akakimbilia nyumbani kuja kusema, ila sisi tuna amani.
Wow. Hapo na mimi nimepata amani kusikia kwamba bado nyinyi mnapendana. Na mimi pia nimeona upendo bado upo. Jitahidini tu kusikilizana wanangu.
Wala usijali mama. Na sisi tutajitahidi sana tuendelee kuidumisha amani humu ndani ya nyumba. Na ni kuahidi tu wala hatutakuwa tunakwazana kwazana tena. Kwa hiyo kuwa na amani tu mama yangu.
Sawa. Mimi naomba niwaache muendelee kuzungumza. Niko ndani.
Sasa sikia. Mimi natoka. Nafikiri sitochelewa kurudi.
We toka. Nenda. Lakini hakikisha unaporudi humu ndani, talaka yangu ipo mkononi. Kama hautokuja nayo, basi utaileta kwa mama yangu.
Kwani wewe mwanamke unanichukuliaje? Sikia. Natoka. Sasa ole wako nirudi hapa alafu nisikukute.
Ni muda mrefu sana tumesimama hapa, lakini hujazungumza chochote kile. Mamu, unaweza kuniambia kama kuna tatizo lolote? Maana hata hivyo ni muda mrefu sijapokea simu yako.
Hapana, sina tatizo lolote. Ila nilikuwa nahitaji tupate sehemu nzuri tulivu ili niweze kukaa na wewe tuzungumze.
Oh, sawa. Vipi lakini unaonaje maisha ya ndoa? Yaani namaanisha tangu uolewe, unamuonaje mumeo?
Laiti ningejua ndoa ina mitihani mingi hivi, wala nisingekubali kuolewa. Nadhani ilinibidi nichukue muda kidogo ili niweze kuamua.
Maongezi yako yanaashiria unaficha maumivu mengi sana ndani ya moyo wako. Vipi? Unaweza kuniambia una tatizo gani?
Shenzo, hilo sio la umuhimu kwa sasa. Naomba tuende nyumbani kwako, walau hata kwa masaa mawili tu. Akili yangu itakaa sawa kabla mume wangu hajarudi, maana nimekumisi sana Shenzo.
Da, kweli ex mtamu. Sasa kama ungeniambia tangu mwanzo, tungekuwa tumeshafika tayari jamani. Yaani uliponipigia simu tu direct ungekuja moja kwa moja mpaka magetoni. Pale bado ni kwako. Twende basi. Maana mimi mwenyewe tangu ulivyoolewa sijaonana na demu yoyote yule. Kwa hiyo nimekumisi pia.
Sawa, ila mimi nina wazo. Nataka tupande pikipiki tofauti ili tusije kushtukiwa.
Siri ya ndoa ni kusema samani Hata ukiumia. Siri ya ndoa ni kubaki karibu hata ukiwa mbali. Sio pete, sio sherehe, ni moyo unayouchagua kila siku upya. Hiyo ndiyo siri ya ndoa. Oh, hiyo ndiyo siri ya ndoa.